Imedhaminiwa na Tecno.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na exclusive interview na kati ya watu ambao of course tukizungumzia muziki wa Bongo Flava basi tunaongea kuhusu yeye pia, anaitwa Q Chief Savimbi Baby kupitia exclusive ya Rick Media. Kwanza Q Chief yuko Zanzibar. Kuna mengi tutafahamu nini ambacho nakifuata Zanzibar. Brother, ni aje?
I say safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, mambo vipi?
Fresh tu. Bana Q Chief, tunaona uko Zanzibar. Uko ukipiga sana misele ya Zanzibar.
It's a beautiful place to enjoy, beautiful island. Na hasa ukitoka Stone Town ukija huku shamba, lakini kuna kitu maalum ambacho kimenileta hapa. Niko hapa na show moja maalum, show moja kubwa kwa sababu tumekuja na timu nzima kutoka Dar es Salaam.
Yeah.
As you can see, D Ganuni is here. Huyu ni mwalimu kabisa wa Ganuni na muziki, anapiga vyombo vyote, lakini pia nimekuja na Back Vocals na pia kuna wapigaji wengine wa kutoka hapa kupata changamoto na kupeana michongo.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa hapa Jumapili, I mean kesho, na show itaanza saa 2 usiku kwa kiingilio cha 10K damage at the gate. If you come late, we speaking about dollars. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kakaangu Willy D kwa kuconnect mchongo pamoja na kakaangu Muki, au sio bwana, my brother Bobo around. Thank you, niko hapa Paje, tuko Red Monkey, ndio sehemu ambayo tukio linafanyika. This is the place, beautiful view. Karibuni sana.
Okay. Imekuwaje rahisi Q Chief kuaminika sana hivi kwenye mahotel makubwa na nini na nini? Tunafahamu bwana, wenyewe anakuambia, wasanii wanakuambia tunaotamba sisi Insta, YouTube huku ndo tunaopata shows. Tunafahamu hizi show pia ndo shows zenye mkwanja mrefu pia.
I think it's about time, it's about time na Mwenyezi Mungu anapokukadiria, anapokupangia akukadirii, hakuwekei mipaka. Anapotaka upate riziki yako, basi kama sio pilau atakupa mkate. Na wewe jukumu lako ni kusema asante. I have good relationship with couple of hotels here in Zanzibar, lakini sikuwahi kuja hapa almost 8 to 10 years. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza naweza kusema nafika beach, nafika Paje Jambiani, nafika Red Monkey. Kwa hiyo nadhani ni zali tu limetokea, na nataka nionyeshe kile ambacho kwa nini waliamua kuselect, kufanya selection ya Q Chief out of many.
Okay.
Sio kama ni wabaya au hawawezi, hapana. I think it's the time.
Okay.
Yeah.
Do you think kwamba muziki mzuri upo kwa wanaopiga live peke yake kiasi cha kwamba kwenye madeals kama haya labda ya watu wageni wao wanapenda muziki wa live, wasanii ambao wana trend huko mitandaoni wanaofanya vizuri tunasema hivyo, wanashindwa kupata show za hivi kwa sababu ya aina ya muziki ambao unaufanya? Do you think wewe kufanya live ndio inakusaidia kupata hizi connections zote?
I can say yes. I can say yes kwa sababu mziki mzuri ni ule ambao uko transformed na uko arranged, unajua, vocally, instrumentally. Kwa nini mimi nilikuja na D Ganuni? Hiki chombo anachopiga ni chombo zaliwa pendwa cha hapa Zanzibar, ni asili, ni chombo ambacho kina link kati ya Mwarabu, utawala wake, kina mama zetu, kina Bisiti, Swabasi, Bakar Abed, Muhammad Ilyas, Bikidude, rest in peace. So I'm trying to relate na pwani kwa sababu mziki wangu mimi ni mziki wa pwani, ni mziki wa nyumbani, ni coast. Lakini kitu ambacho nataka kukifanya, nimejiongeza mwenyewe kuwa creative, kuwa mbunifu, kwamba nakuja beach, nakuja shamba, kuna wazungu wengi, kuna watu kutoka mataifa mbalimbali. You never know who is watching, unajua eh? Na inaweza ikafungua milango kwa mabichi mengine na ikatoa kazi sehemu nyingine.
Okay.
But they should come and see, unajua sauti ya mwambani, wasikie sauti ya mwambani, sauti ambayo inatoka chini ya miamba ya bahari. They should come and the music, man, it's beautiful.
Okay. Unawaambia nini sasa wasanii ambao wao unasema ni studio artist wale?
Temporary.
Yeah.
Nyakati zisiwadanganyi kwa sababu leo wanaweza wakawa wako pale, lakini kesho kuna watu wengine pia ambao wana talent wanakuja. Kwa hiyo when you want to sustain in this music, it's not only to be seen in social Networks is not only to have connection with people from all over the world, but how do you maintain it? It's not easy. You've seen many examples from me, and as an icon, kama kioo, and you can take it from me, when you play with live, inachukua muda kujifunza, lakini ukimaster hata wapande wangapi hapo juu, mimi nikisha seti mtambo wangu, tumefanya mazoezi mazuri, I do what's the best for you.
Okay.
Yeah.
Katika ma legend sasa, wewe ukija kwenye competition ya kufanya live band, msanii gani ambaye unasema okay fine, da mimi nikisimama naye huyu kwenye live, ma legend wenzako mambo yanakuwa ya moto, yani wanaweza kanitetemesha kwenye live au tukafanya battle moja matata hivi?
Mimi naheshimu sana uwezo wa kila mtu na napenda sana kuona kwanza kuna watu wengi wanafanya live, hata wale ambao ukiwasikiliza watu maoni yao wanakuambia hawezi, lakini atawezaje bila kujifunza? Kila kitu it's all about learning. Ukisimama na mimi peke yangu, nikisimamaga peke yangu huwa ni vita, lakini pia ninapoona kuna mtu sio tu lazima awe legend, hata tu mtu mwingine tu anayekuja au anayeanza, ni lazima ukanye, ni lazima kuna ile hali ya kumuonesha kwamba ya kuna mipaka. Unajua nyumba ina vyumba, ina chumba cha baba, ina vyumba vingi, lakini kuna chumba cha baba, kuna dining, kuna sitting room, alafu kuna master ya baba na mama, ambapo wewe mgeni una chumba chako hutaki kufika. It's a residential area ambayo presidential, it's a VIP. I make myself somebody different. I make myself, I turn into a ghost, unajua kiumbe ambacho huwezi kukielezea kwa sababu hata mimi mwenyewe huwa nashindwa kujielezea katika ile hali ambayo nakuwa. Kwa hiyo when you face me unatakiwa ujue vitu viwili.
Okay.
Brother anatoka mbali, ana enough experience, lakini he's not determined by time. He's not determined by what?
Time.
By time. Nyakati hazinishtui kwamba uko pale, kwamba umepewa live, umevaa vizuri, you got good management, kwamba utafanya vizuri. When you meet me, I make sure I kill you. I kill you softly, unajua eh? But situmii nguvu, mabavu au energy kukuumiza. I just use my voice, my talent, hekima na busara za huu mziki na experience, plus learning every day, kujifunza pia kutoka kwao.
Okay.
Hakuna mtu bora, wote tuna learn, and from the mistakes you make is the more you learn.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho unajifunza kwa wasanii wa sasa hivi?
Vitu vingi, maturity, business, wako kibiashara zaidi, lakini pia how they handle their things. Sisi tulipoanza, unajua kulikuwa na changamoto nyingi. We didn't even have cameras to do these interviews, ambapo kesho kuna show Red Monkey na huwezi kuwafikishia watu mpaka uandike makaratasi ambayo hayana hata mvuto. But we've used a lot of energy, na wao wamekuja katika muda mzuri. It's a nice generation, so they should be alive, they should keep it real. Lakini sina comment mbaya kwamba mziki ni mbaya unaofanya au una drop kama watu wanavyosema. No, I think they are pulling it up. Unajua, they vibing it up. Na mimi I just have to play at my angle. Nikae pale katika sehemu yangu ambapo natakiwa kukaa. Ukitaka kuwafata wao walipo ndipo tatizo linapoanza. Unajua wanasema adui usimkaribishe mpaka akafika katika boma yako, ni kwenye nyumba yako. Yani mwache keep distance, acheze pale ambapo anapoweza. Unajua. So music is love, music is relationship, is chemistry. Na mimi kama kaka au icon au legend napaswa ku acknowledge kwamba hawa watu wanafanya vizuri.
Okay.
I respect that.
Wanaosema muziki umeshuka, una neno gani kwao?
I think ni kivuli cha kujikinga, ni kama vile muovu au mtu ambaye ni mzinzi ama muovu anajitahidi kutumia kivuli cha ibada ama sala kujikinga na kujionyesha kwa watu kwamba bana, mimi nina better music. Music is a universal language, inaongea yenyewe. Miziki yetu hii yote ukija ukiangalia is a fusion of one thing. Kwa hiyo kama unataka kufanya mabadiliko, labda uchanganyike midundo ya ladha ya kiasili, ngoma za asili uchanganye labda na asili, vitu kama hivi, ndio utapata a kind of taste you want. But since uko na vijana wenzako na unataka kucompete nao, then follow them or be yourself. Don't make a cheap excuse kwamba umeshuka. Maybe labda upati airtime, upate mzunguko wa kutosha, Maybe you don't have a good management, you don't have show. Lakini kingine ninachokiona ni kwamba the more unamcriticize mtu anayefanya hiko kitu, ndio unampa publicity na unamsogeza, kwa sababu you don't have time to speak about your stuff. You have plenty of time to argue na kulalamika kwamba mziki hauendi. Be yourself. Wewe mwenyewe ni weapon, wewe mwenyewe ni silaha, wewe mwenyewe ni mziki.
Hivi Q Chief umefanya mapiano pia?
Mimi ndo wa kwanza ninaofanya, lakini kwa nini nilifanya? Nilifanya kwa sababu najua weakness ya artist wa Tanzania kwamba ni watu wa upepo. Upepo unapoelekea, utapovuma watakwenda, lakini mimi napenda kukata ule upepo, yani unapotoka mimi napenda kuupasua ule, unajua, to test my energy, to see kwamba wametumia mchongo gani, wamepiga vipi. Lucky enough nina producers ambao wako comfortable kufanya, unajua. Kwa hiyo nilifanya temporarily kwa sababu it's not my sound. Kwenye EP yangu ndio utakuja kusikia sound yetu ya nyumbani, something that they miss now.
Wenyewe wanakuambia wanaiua Bongo Flava bana, wanapiga mapiano yao na nini na nini na nini.
Nguvu ya Bongo Flava ni kubwa sana, ni sawasawa na Simba Sports Club na drama za Manara na Mo. Simba inabaki pale, Bongo Flava inabaki pale. I mean, wanaoizungumzia positive ni watu ambao hawana uchungu nayo, hawajui walipoitoa, na kwa sababu ya mafanikio machache ama changamoto chache wanazozipata wamekata tamaa. Lakini kama ingekuwa kukata tamaa, sisi tulikata tamaa, tukakatishwa tamaa, tukarudi tena kwenye imani na we are moving on. It's all about senses, it's all about the spirit that you have.
Okay. Umezungumzia kuhusiana na EP hapo. Watu walitegemea EP mapema sana Q Chief, lakini why imechukua muda mrefu?
Unajua kila linalochelewa lina kusudi. Mimi nilikuwa na utayari, nilikuwa nahisi kwamba yeah, this is the time. Lakini kulikuwa kuna changamoto za kifamilia, changamoto zangu mwenyewe financially. I must be honest with you. Mazingira mnayajua. Kwa hiyo project ni kubwa, EP Pasi ya Mkaa ni EP ambayo inajitosheleza kwa hizo nyimbo tatu. Na hizi nyimbo zimekuja wakati mzuri ambapo wakati nataka kutoa, vijana nao wadogo zangu walikuwa bado hawajatoa. Sasa nikaona fujo nyingi zinakwenda nini nini, nikasema niipe muda. Mimi ni mtu ambaye naheshimu kitu cha mtu, lakini napenda kujichallenge na kupima uwezo wangu kati kati ya wakubwa wanachofanya kitu chao, kwa sababu naamini kabisa tunatofautiana. There is a very thin line between me and them. Kwa hiyo niwaahidi tu watu wangu au fans wangu kwamba the project is still on, Pasi ya Mkaa, na insha Allah kwa baraka zake Allah na Mwenyezi Mungu atafanya wepesi this August, maybe at the end. Kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja, game inaelekea pazuri. Kwa hiyo subira yangu ni mwalimu kichwani, na mahudamu ameniambia kwamba Sharifu, huna sababu ya kukimbizana na mtu, unaweza kuplay part yako. Acha nitie pesa mwenyewe. Unajua kama hakuna mtu nyuma au kama kuna vitu vinaendelea kidogo, wakati mwingine unaweza ukainvest wewe mwenyewe ukaangalia kwamba pesa labda hakuna, mwekezaji hakuna, good management hakuna. What do I do to pursue to my dream? Kifacho mtu chake. Unaweza ukatoa hapa, ukapeleka pale, ukariski, ukacheza kamari. Mimi ni gambler. Music is all about gambling. You gamble, unawekeza leo kupata kesho. Lakini ukisema hii ya show umeipata uitumie yote, usiwekeze huku na kule, you end up complaining every day, the same life, same shit every day. Now, I'm a father with kids and a wife and responsibility, and music is my career. I want to make some improvement out of that. Kwa hiyo watu wasubiri EP, the Pasi ya Mkaa coming, and tell you nimesikiliza kinachoendelea. I'm impressed, lakini I'm a man of confidence. Ngoma moja nimepiga na mzee wangu D-Base. D, unasemaje?
Kama kawa.
Tunawaishua watu kwamba hizi kazi kweli zinaenda kushika ama tunazungumza kwa kujitengenezea mazingira.
Kabisa kabisa. Kwa sababu si wanajua wenyewe kama mkungu wa ndizi ilifana, kwa nini zingine zisifane?
Huyu ndo mzee alopiga mkungu, hawezi kukosea, na nimemleta relax kwa sababu tuna mengi ya kufanya na kuzungumza.
Okay. Umezungumzia hapo kwamba sometimes unakosa usimamizi na nini na nini. Q Chief ulishafanya kazi na QS eh?
Yeah, QS Muonda J is
Wako wapi wengine wote kukusupport yao? Ni wanao?
QS alikuwa nje kidogo kwenye project zake. Unajua yule ni engineer, ni mtu ambaye ana ma contracts ndani na nje ya nchi. Na alikuwa Kigali, alikuwa Rwanda, na sasa hivi amenipigia akiwa Dodoma asubuhi. Nilikuwa na muinvite aje. Hata ukiangalia post amepost, ndo the only brother I'm left with mwenye love na upendo na kuamini kazi ambayo anafanya. Akasema nimefurahi na nakuja. Lakini kitu kimoja tu, kuna hili bomba la serikali ambalo limepita ili kutoka Uganda kuja Tanzania Tanga. Kwa hiyo yeye yumo kwenye huo mradi akiwa main top engineers au mkandarasi. Kwa hiyo we are going to have him here, na hii ndo sehemu ambayo pengine kikao chetu cha kazi kitaanzia, kwa sababu kuna posti aliiona kidogo ilimkera, akasema hapana, mimi nadhani hili linawezekana, lakini kama umeamua basi no worries. We are always behind. Ni muda na majukumu na times tu na little things that happens, lakini love and respect to you my brother QS Muhonda J, and welcome, we are waiting for you.
Okay. Changamoto za maisha ambazo Q Chief unazipitia ndo zinasababisha mpaka uanze kuuza vitu vyako kama gari.
Siwezi kusema changamoto tumepitia nyingi na hatua nyingi tofauti, lakini nije tu na jibu moja, labda niseme kwamba mi nahitaji kuwekeza kwenye kazi zangu, na uwekezaji pekee ambao unaweza kufanya, sometimes usisubiri mtu. Unaweza kama unaweza kufanya kitu mwenyewe, you can do it for yourself if you believe you have the energy na uthubutu, kwa sababu huu uthubutu unaochukua sio kila mtu ambaye maamuzi haya anaweza kuyachukua. Yalikuwa sio maamuzi ambayo mimi niliyapendelea, lakini kuna mazingira ambayo huwezi kukataa uasilia. Umenielewa eh? Na hii kazi niliyoichagua ni kazi ya lawama, maneno, lakini ni vitu ambavyo vinaniimarisha na kunijenga na kunishape katika mstari ambao nataka. Mi ni baba wa watoto wanne na mke, kuna music. All this need cost and money every day. You don't have shows, you're working on your project. Uwekezaji wangu tu kwenye hizi ngoma tu, ngoma moja ni milioni 1 mpaka 700,000, kwa sababu ni Q Chief na Legend ndio utafanyiwa hivyo MJ Records au na J Mada. Ukicompile ngoma tatu inasimama milioni 2. Kula kwenda kuwaita wapiga magitaa na nini, working on the mixing inaweza ikaja 2.5. Where do I get that money to pay if I don't have shows? And I have to take what's mine, niingize sokoni, nichukue hela, nilipie vile, nilipie video, tumalize kazi.
Okay.
Lakini all in all, everything which is done is done for a reason. Na mtu anaweza akakuona mjinga ama akakuona ujamaa anafanya nini. So long as you are real and you are doing it, na Mungu anaona there is a purpose, it doesn't affect any of your dreams, any of your work and relationship with the people who trust you, then we are cool with it.
Okay.
Najua tunafanya kwa sababu ya unatoa hapo unawekezea upande wa pili. Wawekezaji wakiona na wakijua reason, unamwambia hiyo ni sehemu tu ya moja ya reason, lakini reasons ziko nyingi. Umeelewa?
Je, kwa upande wa tunafahamu lile gari ulipewa na Harmonize, right? Ulipewa na Harmonize. Sasa Harmonize kukucheki labda, bro vipi mbona unaingiza sokoni? Au before ulimcheki bwana mdogo wangu, mimi hapa nishakwama kwa sababu ni zawadi ulinipa, hebu acha inifae.
I think situation anaijua na alifanya for love na I cannot blame. He did it for love. Lakini pia watu wasikariri kwamba nilipewa kweli zawadi haitoki, lakini nilipewa kwamba kuna limitation kwamba anaweza kunipigia na kusema bro, hii ni hivi ni hivi. If you know the reason, you want to know the reason, you will ask. But if you don't know the reason na unakwenda na rumors na una watu umewaweka, they will bring you information kwa sababu ya ukaribu na kusogea na kufanya uwe pale. Umeelewa eh? Nimemiliki magari mengi. They are not there today. Najua there is more to cars in life, houses, life, love, happiness. I just want to be peaceful sometimes. I'm not into competitions ya kushindana na hawa vijana. No, I play my role, my part, my position. Umeona? Kingine tumefanya ngoma ngapi na Harmonize? Tatu. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake ndio ngoma ambazo zina viewers wengi kuliko ngoma alizofanya mwenyewe apart from Diamond na nyingine ambazo zinafanya vizuri. Viewers kama wanafika milioni 18, milioni 20 kwa shilingi 500 500, kakunja mpunga wangapi?
Kwa hiyo kunufaika na ile pesa ambayo ulipata.
I didn't even want to go there kwa sababu we don't have a beef. You ask me a question, I answer you.
Ukiweka ile ya ngoma zote tatu, it's the cost of that car labda milioni 8 9. Kwa hiyo unatumia pesa yako kuihamisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Let it be not an excuse. Na hana makosa, hana dhambi, ndio maana hukumsikia kuongea. Na hata kama atazungumza, I will respect. Mimi siko hapa kushindana na watu. At the position I am, nikianza kukwaro na wadogo zangu ambao wana love ya ukweli na mimi kwa sababu ya interest za media houses na link, I don't think I will be a brother or an icon. So tutoke kwenye hili swali, turudi kwenye kazi. Kwa nini niko Zanzibar? Na mipango ni ipi? Vitu ni vipi?
Sasa tutaendeshaje? Tumeshazoea wa star bila magari bwana, inakuwa changamoto kidogo Q Chief. Lifestyle itakuwaje?
Mimi nadhani wamekariri kwa sababu mimi natokea kwenye bodaboda.
Au ndo mwendo wa Uber?
Nafika haraka. Na hata nilipokuwa nayo mara nyingi nilikuwa naipaki, watu wanauliza vipi, nawaambia it's not the end of it, hatujamaliza, umeelewa? Kwa hiyo tunarudi kule kule, tunarudi kwenye Uber, tunawana, lakini I promise you, Mungu anapochukua kitu au wewe unapotoa kitu, tegemea kupata kikubwa zaidi. This EP will make a change. Kwa sababu mpaka mimi natoa kitu changu nasema kwamba no ways, hamna lawama. Tunaendelea na kazi. Ina maana nimeona kitu, ni dua tu, unajua. Kitu kingine ukirudi nyuma kidogo unaweza ukaona kuna vipengele, yani kwenye maisha, kwenye kazi zako, kwenye riski, kuna vifungo, kuna nini. Wazee wetu wanahitaji amal. Nini maana ya amal? Amal ni kuondoa husda, maneno, hasada za wanadamu. Amal ni kile kitu ambacho unakitoa kama dhaka ama sadaka kwa vipofu ama kwa wazee wako waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo kuna gharama kwenye hizi, ingawa wewe unaweza usizione, kwa sababu kuna sadaka za mifuko ya simenti, mabati ambayo yanajengiwa visima, na wewe unaweka amali yako kwamba Mwenyezi Mungu, asante kwa uhai, ndio utajiri mkubwa ambao umenipa. Na kama siwawekei mimi amali kwa kusubiri lini nitapata katika kifungu hiki ambacho ninachokitoa, basi hakuna. So there are many reasons, and if we speak we will go make it short, make it clear, they will understand.